Sema amen.
Amen.
Kama wewe unampenda piga makofi. Kama wewe unampenda piga makofi. Kama wewe unampenda matendo yako yaonesha. Kama wewe unampenda piga makofi. Haleluya tena.
Amen.
Tunakaribisha baba. Baba huyo, baba, baba huyo, baba. Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba. Haleluya.
Oh. Hello. Weka ile wimbo yetu. DJ, weka ile wimbo yetu kwanza. Watu wawe sawa. Watu wajitayarishe. Sema amen. Watoto tutulie. Hivi nitauliza swali moja. Wanafunzi ni wangapi? Tufanye hivi wanafunzi. Hivi darasani unapendaga kipindi gani? Ha?
Lunch time.
Mmoja anasema anapenda sana mapumziko. Weka ule wimbo. Unachelewa. Mwingine anasema anapendelea lunch. Wengine wanapendelea maths. Yeah? Wengine wanahitaji jiografia. Wengine wanahitaji nini? Art. Eh? Ndio nini? Art. Hallelujah. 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 Sawa, tunaendelea na somo letu la uaminifu.
We just go on with our topic or lesson about faithfulness.
Tulipata changamoto ya kuuliza wanafunzi wanahitaji kipindi gani darasani.
We had a challenge to ask a student what topic or lesson subject they like in a classroom.
Tuliona walisema wanahitaji mapumziko.
And we found that they need rest.
Wengine wanahitaji lunch time.
Others need lunch time.
Hata kanisani ndivyo hivyo.
It's the same in the church.
Kuna watu wanahitaji tu kusikia nyimbo.
Some just need to sing or listen to the song.
Kipindi cha nyimbo watu huwa wasinzii.
When it's the song time, most of the people do not sleep.
Watu huwa wanakuwa wako makini na kuangalia wanavyoimba na wanavyocheza.
They are very keen to see how they sing and they dance.
Inapofikia kusikia neno la Mungu,
When it comes to listening the word of God,
wengine tayari wameshachoka.
others are already tired.
Ukimuuliza amefika nyumbani, tumehubiriwa neno gani?
When they come at home and you ask, what did you learn today?
Kama alisema,
Probably said,
najua kama alisema, najua kama alisema hivyo.
I know that he said.
Unaweza unajekelea tena?
Can you remember what he said?
Alikuwa na dance vizuri pale mbele, lakini
He was just dancing there in front.
yule mchungaji alikuwa na moto sana.
And that pastor was fired.
Amesema nini?
What did he say?
Ndio tunalohitaji.
It's what we need.
Ukiulizwa walifundisha nini,
When you are asked what did they teach,
sema walifundisha uaminifu.
say they have thought about faithfulness.
Uaminifu unapatikana mara 45 katika Biblia.
The word faithfulness is
5.
45 times in the Bible.
Yaani tukisoma uaminifu, uaminifu ni mara 45.
When you read the word faithfulness, you will count it 45 times.
Kwa hiyo ni mistari 45 katika Biblia ambayo ina maneno 1000 na kidogo.
There are more than
Maneno ni mistari 45 tu.
45 sentences have the word faithfulness with about 1,000 words.
Kwa hiyo ni maneno machache sana ambayo katika Biblia.
So there are few words in the Bible.
Na ndio inahitaji kwamba kwa sababu ni maneno machache na wewe uonekane kuwa mwaminifu katika maneno haya machache.
As there are few words, I want you also to be faithful in those few words.
Tuliona uaminifu wa Mungu wiki iliyopita,
Last Sunday we spoke about the faithfulness of a God.
tukaishia kwenye kipengele cha pili kinasema nani aliye mwaminifu.
And the last subtopic was who is faithful.
Leo tutaanzia nani aliye mwaminifu.
Today we are going to start from there, who is faithful.
Tutajaribu kukimbia sana.
And we are going to add more speed.
Mwaminifu kwa machache,
Faithfulness in little. Faithful.
mwaminifu kwa machache.
Who is faithful in little?
Mathayo 25, 21, 23.
Matthew 25, 21, 23.
Mwaminifu kwa machache.
Who is faithful in little?
Hicho ni kipengele cha pili kutoka katika uaminifu wa Mungu. Ni nani aliye mwaminifu?
That's the second subtopic from faithfulness of God.
Mathayo mtumishi wa Mungu.
Matthew, the servant of God.
Kabla ya kuitwa Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru.
Before he was called Matthew, he was a tax collector.
Yesu akamkuta anatoza ushuru.
Jesus met him collecting taxes.
Wangapi hapa ni watoza ushuru?
How many are tax collector?
Hakuna.
No one is.
Wangapi wanasomea somo la biashara?
How many study business?
Hakuna anasomea biashara.
No one is doing business studies.
Samahani, hiyo samahani kidogo. Hiyo hapa ni pointi ya tatu baada ya nane aliye mwaminifu.
Ni ya pili, ingali ya pili. Ni nani aliye mwaminifu?
We still in second two, in the second point.
Maneno yake
Tutasoma Mathayo ngapi?
25, 21, 23.
20.
25 mstari wa 21 hadi 23. Mwaminifu kwa machache.
Who is faithful in little?
Mathayo.
Tulimuona Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru.
We saw that Matthew was a tax collector.
Yesu akamvuta akaacha ile vyote alivyokuwa anafanya,
And Jesus called him and he left everything he was doing
aje kuwa mtumishi mwaminifu kwa huduma ya Yesu.
so that he can become A faithful servant in the ministry of Jesus.
Kumbuka aliacha pesa.
Remember, he left money.
Aliacha jina lake kujulikana.
He left to be famous.
Umaarufu kwamba yule ni mtoza ushuru.
He was famous, known as a tax collector.
Aliacha marafiki wa wafanyabiashara.
He left the friend in business.
Watu ambao walikuwa wanakuja kwake labda jioni kumwambia mzee, mimi na mzigo hivi, nisaidie.
People who could come to him in evening and say that I have this, help me.
Alikuwa mtu mkubwa na mwenye heshima yake.
He was a great person with honor.
Hakuwa na njaa ya pesa.
He didn't need money much.
Mtoza ushuru hawezi kuwa na njaa ya pesa.
He didn't lack money.
Yeye kila saa, kila muda alikuwa anahesabu pesa.
He was touching and counting money every time.
Ananenepa tu kwa kuhesabu pesa.
He was getting better and better.
Na watu wote wanasoma, wanataka kufanya kazi wapate pesa.
And everyone is going to school just to get money.
Lakini nasema kwamba uwe mwaminifu
But I ask you and request you to be faithful in little.
kwa machache. Soma, umefahamu? Mathayo 25, 21, 23.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Mathayo 25, tunaanzia 21 mpaka 23. Tunasoma. Bwana wake akajibu, umefanya vizuri sana mtumishi mwema na mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nami nitakuweka kuwa msimamizi wa vitu vingi. Njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako. Mpaka 23.
Nami kuishia tu hapo.
Amen.
His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." The man with the two talents also came. "Master," he said, "you entrusted me with the two talents. See, I have gained two more." His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness."
Tumeona ametoka katika uchache
We can see is he left from the few
na kuja kuingia katika wingi,
and to enter in many,
wingi wa fedha.
in a lot of money.
Unapokuwa mwaminifu kwa kidogo,
If you are faithful in few,
ngoja nikwambie kitu.
let me tell you something.
Unapotumwa labda kuemea,
When you are sent to buy things,
unapigiwa na hesabu utaemea hiki kwa bei ya hivi.
you are given the budget to follow.
Lakini inawezekana ukafika kule bei ikawa imeshuka kidogo.
It comes that when you go there, the price goes low.
Au umeemea kwa vingi, yule mteja akasema basi nitakupunguzia sababu umechukua vitu vingi.
Or you have buy many things and the owner, the manager decided to reduce the price for you.
Anakupunguzia bei.
He can give you the discount.
Unabaki na kidogo.
And you left with few.
Utakaporudi kwa ile aliyekutuma
When you are back to the one who sent you,
ili uonyeshe uaminifu wako,
so that you can show, express your faithfulness,
unamwambia nimenunua hivi na wamenipunguzia na hela iliyobaki ni hii hapa.
you have to say, I bought this and I had this as a discount.
Imebaki dola 5 au dola 10.
The remaining is $5.
Wangapi wanaweza kufanya hivyo?
How many can do that?
Tumeona wachache.
We just have few.
Tumeona wachache.
We can see few.
Pesa.
Money.
Kumbuka, unapokuwa mwaminifu kidogo,
Remember, if you are faithful in little or few,
na ndivyo utakuwa mwaminifu kwa vingi.
you will be also faithful in many or in great.
Uaminifu ni utajiri.
Faithful is richness.
Kwa Watu watakutumikisha wewe kwa sababu ni wewe ni mwaminifu.
Because people will use you because you are faithful.
Mathayo alipokuwa akitoza ushuru alikuwa na jina.
When Matthew was collecting taxes,
Alipokuja kwa Yesu akawa na jina kubwa zaidi.
he had a name. When he came to Jesus, he had a great name than that one.
Akawa kabisa ana uaminifu mkubwa.
And he had become faithful.
Na ndio maana tunasoma habari zake
And that's why we read his news,
za kuonyesha kwamba amekuwa mwaminifu.
to show that he has become faithful.
Mwaminifu kwa machache.
Faithful in few.
Mawakili wanastahili kuwa waaminifu.
The lawyers must be faithful.
Tuliwaangalia wajumbe na mashahidi kipindi kilichopita.
We have seen that the messengers and the prophets,
Mwaminifu kwa makubwa.
faithful in great.
Luka 16 mstari wa 10.
The book of Luke 16,
Mwaminifu kwa mambo makubwa.
faithful in great things.
Tunakwenda kumalizia kipengele cha pili.
We have to finish the second subtopic.
Utasoma Luka sura ya 16 aya ya 10.
We are reading from the book of Luke 16, verse 10
Utasoma Luka 19 aya ya 17.
and 19:17.
Utaona habari ya uaminifu katika mambo makubwa.
You will see people have been faithful in great things.
Luka 16 mstari wa 10
The book of Luke 16, verse 10
na 19, 19 kwa 17.
and chapter 19, 17.
Hayo hatutasoma.
Therefore we read.
Uende usome, Jumapili nitakuuliza swali.
Go and read, I will ask you questions.
Nitakuuliza swali, ulisoma nini?
Next week, Sunday, I will ask you, what have you read?
Tunaingia kipengele cha tatu,
Now we go to our third subtopic,
mwaminifu katika mali.
being faithful in richness.
Mwaminifu katika mali.
Faithful in richness.
Nchi na nchi wanauana kwa sababu ya mali.
The countries are fighting each other because of riches.
Watu wanataka kuhamisha mipaka ya nchi nyingine kwa sababu ya mali.
People want to change the boundaries or the border of other country just because of money.
Majambazi wanataka wakuue kwa sababu ya mali yako.
Gangster wants to kill you because of your money.
Watu wasiokuwa wastaarabu wanataka wakudhuru kwa sababu ya mali yako.
The unkind people wanted to kill you just because of your money.
Mungu amekubariki kuwepo na mali.
God has blessed you to have money.
Anachohitaji kwako ni uaminifu katika mali yako.
What he expected from you is being faithful with your money.
Watu wengine wakiwa na mali wanakuwa na moyo wa dharau.
Other people, when they have money, they become pride and they do not respect others.
Wanawadharau wale ambao hawako katika viwango vyake,
They disrespect others who are not on their levels.
wakijisikia labda wao ndio wana nguvu kupata ile mali.
They think that they have a power to get that money.
Kumbuka umewezeshwa tu na neema ya Mungu.
Remember, it's by grace.
Hata yeye unamdharau siku nyingine anaweza akakuzidi wewe.
The one who you despise one day can be higher than you.
Unachostahili katika mafanikio yako ni kuonyesha uaminifu wako mbele ya Mungu.
When you become successful, what is expected of you is just to show your faithfulness.
Usijidai,
Don't show.
usijipandishe,
Do not lift yourself.
usijisikie.
Do not feel proud.
Ni mapito tu ya dunia.
All things are passing.
Uonyeshe tu uaminifu kwa Mungu.
Show faithfulness to God.
Na ukionyesha uaminifu mbele ya Mungu,
If you show you are faithful in God's eyes, people will trust you
utawaamini wengine, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika mali yako mbele ya Mungu.
because you have been faithful with your money before God.
Luka 16:11, tusome habari ya uaminifu katika mali.
Yes, we are reading from the book of Luke 16:11.
16. Luka
16 mstari wa 11.
11. Kwanza tulisoma Luka 16 hadi 15.
16 wa 11.
16 mstari wa 11.
Tusome Luka 16 na mstari wa 11.
Ndiyo.
Okay, inasema hivi, tunasoma Luka mstari wa 16 na 11, sura ya 16 mstari wa 11. Ikiwa hamkuwa waaminifu katika mali ya kidunia, ni nani atakayewaaminia mali ya kweli?
Haleluya.
So if you have not been trustworthy in handling worldly wealth, who will trust you with the true riches?
Biblia inauliza swali.
The Bible is asking a question.
Kama haukuwa mwaminifu kwa mali tunayoiona duniani,
If you are not faithful in the riches we can see in the world,
sasa kule kwa Baba watu wasipokuona utakuwa mwaminifu kweli?
where to the Father people do not see you, are you being faithful?
Kule kwenye ulimwengu wa roho,
In the spiritual realm,
maana kule watakuwepo watakatifu na waaminifu.
because there will be the saints.
Ulimwenguni ndio tunajua fulani ni tajiri,
In this world we know such is rich.
fulani ana maisha.
People have a good life.
Sisi tunakuona kwa macho ya nyama, sio macho ya kiroho.
Who see you in flesh eyes.
Lakini mbinguni ni macho ya kiroho,
But in heaven it is spiritual eyes.
mwili wa kiroho, mwili wa kiroho
Okay, spiritual body.
utakuwa ni waaminifu, utakuingiza mbinguni.
It's only your faithfulness which will make you to enter heaven.
Mali yako uwe mwaminifu.
In your money, be faithful.
Naamini mchungaji alitufundisha habari ya kutoa,
I believe that the pastors taught us about the offering.
uaminifu wako katika mali,
Your faithfulness in giving.
kumtolea Mungu,
Give back to God.
kuwapa maskini,
In giving the poor.
kukumbuka wajane
To remember the widow
na mayatima.
and the orphans.
Ndio Mungu anakuona wewe ni mwaminifu.
That's where God can see you are faithful.
Unapowapa ndugu zako,
When you give it to your brothers,
wadogo zako, dada zako, mama, babu, shangazi,
your young brothers, sisters, your mom, grandfather, auntie,
Mungu anasema ni ukoo wako,
just go say those are your family members.
wale usiowajua,
Those you who you don't know.
wale walioko katika shida.
Those who are in trouble.
Ndio maana kitabu cha Mathayo sura ya 25
That's why in the book of Matthew 25,
anasema nilikuwa mgonjwa hukuja kuniangalia,
God said that I have been sick, you didn't come to see me.
nilikuwa na njaa haukunipa chakula,
I was hungry, you didn't feed me.
nilikuwa uchi haukunivika.
I was naked, you didn't clothe me.
Ndio watu watauliza,
And the people will ask,
Yesu, hatukukuona wewe ukiwa na njaa.
Jesus, I didn't see you being hungry.
Yesu, tukuona wewe ukiwa uchi.
Jesus, I didn't see you being naked.
Yesu, tukuona wewe ukiwa na shida.
Jesus, I didn't see you being in trouble.
Alafu anawaambia kwamba kama mkuwatendea wale ambao walikuwa katika hali hizo duniani,
And he will reply, if you didn't do well to those, you didn't do well to me.
basi hamkunitendea na mimi.
Kwa hiyo uaminifu wako ni kuwasaidia watu walioko nje ya familia yako, kuwapa msaada.
So your responsibility is to support and help those who are in trouble who are not your family members.
Ndio uaminifu Mungu anahitaji katika maisha.
And that's the faithfulness that God expects you.
Ni ngumu,
It's hard.
ni ngumu kwa mioyo migumu.
It's hard for those with hard hearts.
Ni ngumu
It's hard if you are not faithful.
kama sio mwaminifu, kwa sababu kama sio mwaminifu huwezi ukatolea mtu mwingine,
If you are not faithful, you cannot offer to others,
tena usiyomfahamu,
especially who you don't know.
tena usiyomjua.
Especially who you don't know.
Biblia inasema hao ndio uonyeshe uaminifu wako kwa mali yako.
The Bible is clear in that sure express your faithfulness to those
Nani hakuwepo kambini?
who were not in camp.
Nani hakuwepo kambini?
Who were not in camp.
Si tulikuwa kambini wote.
Okay, I didn't experience. Mimi sikuingia kambini.
Mlipokea chakula kutoka wapi?
Did you receive food from where?
Mlipokea sifuria kutoka wapi?
Did you get a sufuria from where?
Ni wale watu waaminifu
From those faithful people
wanaosaidia watu wasiowafahamu.
who just assist the people who they don't know.
Ni somo jipya eh?
It's a new lesson.
Eti ni somo jipya?
Is it a new lesson?
Sio jipya?
It's not new.
Jipya?
New.
Ah. Ndio Biblia inasema
It's what the Bible says.
katika uaminifu wa mali.
In faithfulness of money,
Ujifunze sasa kuwa mwaminifu.
learn to be faithful.
Mbona nena kuya?
The new year is coming.
Baba yuko Kongo.
The grandfather is in Congo.
Kaka yuko Uvira.
My brother is in Uvira.
Ah, shemeji yake ya mke wangu yuko Kalemi.
The brother-in-law is in Kalemi.
Ngoja niwakumbuke.
Let me remember them.
Wako yatima na wajane pia.
They are also orphans and widows.
Nia yako moya kwa wale watu
What's your thought about those people
wasiokujua,
who don't know you?
watakushukuru kuzidi anayekufahamu.
They will be grateful to you than those who know.
Watakushukuru kuzidi uliyezaliwa naye pamoja.
They will be grateful to you.
Watasema sana kwamba huyu sio bure, huyu ni mtu wa Mungu.
They will say, this is a man of God.
Unaweza kajengea ndugu yako nyumba akasema mtoto wa fulani wapi?
Remember when you built a house for your brother and they say no.
Unaweza kumpata milioni 2, milioni 3, anasema wapi anipaki.
You can give a 2-3 million, but he will say he has never given to me.
Lakini yatima, mjane,
But when you give it to an orphan, a widow,
mtu asiyekuwa na uwezo wote,
anyone without,
asiyekufahamu,
who doesn't know you,
akapata tu msaada kutoka kwako, tena ambao unasemekana mali ambayo ndio pesa,
when he receives a support from you, especially money,
haisei Mungu atakubariki.
he say God will bless you.
Baraka ziko kwenye midomo ya watu.
The blessings are on the lips of people.
Abarikiwe,
Let him be blessed.
aongezewe siku,
Let him be added days.
aingiapo na tokapo Mungu amlinde,
Let his going out and getting in be blessed.
akae kwenye kiti cha rehema na tikisa kichwa.
And the one who is on the throne of mercy is just moving the head.
Huyo ameonyesha uaminifu kuwasaidia watu ambao ni walengwa.
He has been expressed faithfulness by supporting people.
Kambini tulikuwa na watu wanaitwa walengwa,
In the camp, we have the targeted people.
na sisi tujaribu kuangalia kama kanisa walengwa.
It's our responsibility to see in church if they are the targeted people.
Tuko nchi za magharibi,
We are in Western countries.
tenga kidogo kwa ajili ya watu hawa.
Do something for the targeted people.
Mojawapo tu ya mali yako tu, hata 200 tu kwa niaba yao.
A part of your money, even $200 for God, for their sake,
Hata mara moja kwa mwaka,
even once per year,
Mungu atakuzidishia
God will multiply your income
na kuambia jina lako litajulikana,
and your name will be known
kwa sababu umeonyesha uaminifu wako katika mali yako.
because you express your faithfulness in your money.
Tunakwenda kitabu kingine. Tuangalie Matendo sura yake ya 16 na mstari wa 15.
Let's read from the book of Acts.
Tuone watu gani waaminifu.
Acts
Matendo. Matendo 16:15.
16:15. 16:15.
16:15.
16:15.
Tuendelee.
16:15 soma baba.
Soma.
Soma.
Yes.
Yes.
Tunasoma kitabu cha Matendo 15:16,
16:15.
16:15.
Yeah.
Inasema.
Inasema hivi: hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae.
Soma mwalimu.
Soma taratibu mama.
Soma.
Atatushuturisha.
When she and the members of her household were baptized, she invited us to her home.
Ndio. Oui.
"If you consider me a believer in the Lord," she said, "come and stay at my house." And she persuaded us.
Okay.
Tumemuona mtu mwaminifu aliyebatizwa
We can see a faithful person who has been baptized.
akasema, mmeona mimi ni mwaminifu,
You have observed and see me being faithful.
ingieni nyumbani mwangu.
Get in my home.
Mwaminifu hana woga na mtu yoyote,
Anyone who is faithful does not fear another person.
hana hofu na mtu.
He doesn't fear.
Hatuko kwenye habari ya hofu, tuachie hapo.
We are not learning about worries.
Haleluya.
Amen.
Aliye mwaminifu katika Bwana
Anyone faithful in the Lord,
ni hapo hapo tu kwenye mwaminifu katika mali.
he will be also faithful in issues.
Aliye mwaminifu katika mali ndiye anayemtolea Bwana kwa moyo mmoja.
In anyone faithful in riches is the one who offers to the Lord with a pure heart.
Kuna watu wanashindwa kumtolea Mungu mali zao kwa sababu mali alionayo hamkumshirikisha Mungu.
Many people fail to give back to God because he didn't involve God in his money.
Mali yake ina masharti,
His money has the conditions or norms.
hayupo kwenye Mungu aliye hai.
He didn't build the foundation of it in God.
Labda ana Mungu wake mwingine.
Probably he has a little small God.
Lakini kitabu kinatuambia kwamba mwaminifu, aliye mwaminifu katika Bwana.
But the Bible says that anyone faithful in the Lord,
Ndiyo maana tunatolea Mungu kwa sababu tunamfahamu yeye,
that's why we offer to God, because we know Him.
kwa sababu tunamwamini Mungu aliyetuumba na ndiye ana maisha yetu.
Because we believe God who has created us, He held also our lives.
Soma Wakorintho wa kwanza sura ya 4:17.
Let's read the First Corinthians.
Mwaminifu, aliye mwaminifu katika Bwana. Soma
Anyone faithful in God.
Wakorintho
Korinto ngapi?
Wakorintho wa kwanza wa pili.
wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17.
First Corinthians chapter 4.
Kama uko tayari unasoma huko.
First Corinthians 4,
Wakorintho wa kwanza.
Yes.
Sura ya 4:17.
4:17. 4:17.
Tusome.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4:17.
Yes, soma soma. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17.
Wakorintho, tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7.
Wa 17.
17.
Wa 17, sorry.
Yes.
Inasema hivi: kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Haleluya.
Yes.
For this reason, I'm sending to you Timothy, my son whom I love, who is faithful in the Lord. He will remind you of my way of life in Christ Jesus, which agrees with what I teach everywhere in every church.
Paulo
Apostle Paul
anamtuma mwanaye mwaminifu
is sending his faithful son,
Timotheo
Timothy,
awakumbushe habari
to remind them
ya uaminifu
about faithfulness
katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus.
Kumbe waaminifu
Faithful people are there.
wapo, wapo.
Are there.
Nyakati za mitume walikuwepo,
The time of the apostles, they were there.
na wakati wetu huu wapo
In our time, they are there.
Wakristo waaminifu
Faithful Christian.
walioniamini jina la Yesu aliye hai,
Those who believe the name of Jesus Christ,
wanaoamini Utatu Mtakatifu,
who believe the Trinity in Trinity.
wanaoamini Yesu alikufa na atafufuka,
They believe Jesus died and resurrected.
wanaamini Yesu alikufa,
They believe Jesus died and resurrected and is coming to judge.
alifufuka na atarudi kuhukumu dunia. Uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu sio kwa niaba ya malaika.
Faithfulness is not about angels.
Tunamwona shetani hakuwa mwaminifu akatupwa.
We saw that, or we see that Satan was not faithful and he has been thrown away.
Tena alikuwa ndoa ilikuwa inamburudisha Mungu.
And he was the one who was
Ndani yake ndio mlikuwa sifa za kumrudisha Mungu.
serving God. In him were the priests to praise God.
Ndani yake iliota tunda la wivu,
In him were a seed of a jealousy,
tunda la chuki,
the seed of envy,
tunda la unafiki.
the seed of hypocrisy.
Akasema na mimi ninataka kuwa kama Mungu,
And he said, I want also to be like a God,
nikae kwenye kiti cha Mungu.
so that I can sit on that throne.
Aonaye miisho yetu
The one who sees our ends,
akatambua mawazo ya shetani,
and he foresee the thought of Satan,
akatupwa
and he was thrown
kwa sababu amevunja uaminifu wake mbele ya Mungu.
because he broke his faithfulness.
Ndugu, uaminifu ni tunda kubwa sana.
Faithfulness is a great seed.
Hakuna tunda ndogo katika maisha ya Ukristo.
There is no small fruit in Christian life.
Upendo ni tunda kubwa sana.
Love is the great fruit.
Uvumilivu ni tunda kubwa sana.
Patience is a great fruit, seed.
Imani ni tunda kubwa sana.
Faith is a great fruit.
Furaha ni tunda kubwa sana.
Happiness is a great fruit.
Utoaji,
Giving.
utoaji.
Giving.
Hivi ni lipi ambalo ni kubwa zaidi ya mwingine?
What is greater than others?
Lipi ni kubwa?
Which is greater?
Lipi ni kubwa?
Which is great?
Eh? Uaminifu. Alafu utoaji sasa akajitoa nalo.
Ni vitu ngapi? Sita.
Eh?
Uaminifu, upendo, furaha, amani.
Eti? Hallelujah. Sema amen.
If you are faithful, you will give.
Ubarikiwe mama. Yesu kujitoa ni kuwa na uaminifu na kile anakuja kukifanya duniani.
Jesus to sacrifice himself is being faithful to what he has been appointed to come.
Nitakufa na nitafufuka na nitakuwa hai.
I will die and I will resist for life.
Kama sio mwaminifu hauwezi kutoa,
If you are not faithful, you cannot give or offer.
kwa sababu unaona fulani ndio atakula hela yako.
Because you say, it's such will eat this.
Unaona watu,
You see people.
unaona wachungaji, haumuone Mungu.
You see pastors. You don't see God.
Umefungwa macho
You are blinded.
na uaminifu wako hauna,
And you are not faithful because you see people.
kwa sababu unaona tu. Waaminifu.
Be faithful.
Tukimbie kwa haraka.
Let us run as quick possible.
Kuna vitabu vingine na acha kwa sababu muda.
There are some books which I just leave because of the time.
Kuwa mwaminifu ni kwa rehema za Mungu.
Being faithful is by God's mercy.
Unaweza kuhitaji kuwa mwaminifu lakini usiweze kuwa mwaminifu,
You might need to be faithful, but you fail
kwa sababu hilo tunda Mungu hajakupa,
because God has not yet given you that fruit.
au kwa njia moja au nyingine, labda sio zawadi Mungu amekupatia.
Oh, in one way or another, probably it's not a gift given to you by God.
Ngoja nikuweke sawa.
Let me set you well.
Halo, ngoja nikuweke sawa.
Hello? Let me set you well.
Kuna huduma tano.
There are five ministries.
Kuna huduma tano.
There are five ministries:
Kuna utume,
apostleship,
uchungaji,
or pastoring, teaching,
ualimu, unabii na ukuhani.
prophecy, and priesthood.
Lakini sasa kuna karama
But there are gifts
ambazo ni nyingi kuliko huduma tano.
which are many than the five ministries.
Na hapo ndio watu wamekwenda kupotea.
And that's where people get lost.
Wanang'ang'ana tu kuitwa mchungaji,
They just focus on doing whatever they need to become a pastor.
niitwe tu mwinjilisti,
Let me be called evangelist.
niitwe mwalimu.
Let me called to be a teacher.
Kuna uaminifu,
There is a faithfulness.
kuna upole,
There is a kindness.
kuna utoaji,
There is a offering.
kuna upendo,
There is a love.
kuna utulivu,
There is calmness.
kuna ushauri.
There is counseling.
Yako mengi,
There are many.
na kila mtu yuko na karama Mungu amempatia.
And anyone has a God-given gift.
Iliyopo ni wewe kuchochea karama ulionayo.
It's your responsibility to stir up what God has put in you.
Unaweza kuwa mchungaji usiwe mwalimu.
You can be a pastor, but you are not a teacher.
Unaweza kuwa mchungaji usiwe mwinjilisti.
You can be a pastor, but you are not an evangelist.
Lakini unaweza kuwa na vyote.
Sometimes you can have all the gifts.
Ni kupenda kwake yeye.
It depends on the giver, who is God.
Pigie Bwana makofi kwa yeye.
Clap for her, for him.
Roho ni yule yule. Roho ni yule mmoja tu anafanya kazi.
And it's the same spirit.
Tunakimbia, tumesema kwamba tunakwenda kuangalia ni kwa rehema zake wewe kuwa mwaminifu.
It's by his mercy you are faithful.
Kuna watu wanahitaji kuwa waaminifu lakini wanashindwa kuwa waaminifu.
There are people who want to be faithful, but they can't.
Wanajaribu kujifunza mwingine aliye mwaminifu lakini hawezi.
They try to do their best, but they can't.
Inawezekana labda sio karama yako.
Probably it's not a gift given to you.
Hata uongozi Kuna somo la uongozi, unaweza kuwa kiongozi lakini hauna karama ya uongozi.
You might need to be a leader, but you don't have the leadership gift.
Lakini hatuko kwa hayo.
I'm not teaching about leadership.
Tunasema habari ya uaminifu.
I'm teaching about faithfulness.
Kwa rehema za Mungu tunakuwa waaminifu.
It's by God's mercy we are faithful.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 25.
First Corinthians chapter 7.
Nataka wiki ijayo nimalize hili somo.
I want to finish this topic next week.
Niende kwa haraka haraka. Nani yuko tayari kusoma? Wa kwanza sura ya 7:25.
Sura ya 5.
Sura ya 7. Sura ya 7.
Mwingine angalia Wakorinto wa pili sura ya kwanza 18. Tunarukaruka vingine.
Tunasoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 7:25.
Wakorinto wa kwanza ndio.
Inasema hivi: kwa habari za wanawali sina amri, kwa habari ya wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu.
Haleluya.
Now about virgins, I have no command from the Lord, but I give a judgment as one who by the Lord's mercy is trustworthy.
Hivyo ulivyo ndugu,
The way you are, brother,
si kwa kupenda kwako.
it's not your wish.
Yawezekana ni kwa rehema za Mungu.
Probably it's by God's mercy.
Wewe kuitwa Mkristo na kupenda kanisa
To be called a Christian and love being in a church, it's not you.
sio wewe, ni kwa rehema za Mungu.
It's by God's mercy.
Wako wanahitaji kuitwa Wakristo,
There are people who want to be called a Christian.
wako wanahitaji kuingia kanisani
There are people who want to enter church
kwa sababu hawajapata neema ya Mungu
because they have not received the God's mercy
ya kuwavuta na kubadilishwa kuja kuwa waaminifu.
to attract them and to change them to be faithful.
Wangali tu wanatembea mitaani.
They are just wandering the street.
Anasema si kama hivyo yeye,
He says, it's not like this for me.
ni kwa rehema zake pekee.
It's by God's mercy.
Uwe mwaminifu.
Be faithful.
Biblia inasema uwe mwaminifu.
The Bible says, be faithful.
Uwe mwaminifu.
Be faithful.
Ni kwa rehema za Mungu.
It's by God's grace.
Hivyo ulivyo.
The way you are.
Kuitwa Mkristo ni uaminifu.
To be called a Christian is an act of faithfulness.
Na uendelee na uaminifu huo.
Go on with the faithfulness.
Sawa, bado muda mchache. Soma ile ambayo tumesoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 18.
Second Corinthians
Kama umeshindwa basi soma Waefeso 6:21.
1:18, 2, chapter 1:18.
Tuone mhudumu mwaminifu.
Efeso ngapi? Efeso ngapi?
6:21, tuone mhudumu mwaminifu. Kuna mhudumu mwaminifu,
Soma kama uko tayari.
mwaminifu katika Kristo. Wewe mwingine atafute Kolosai 1:2.
Ah,
Soma 6 Efeso 21.
Pole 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 pole.
pole pole.
Soma Efeso 6:21.
Agoshita sema pole
Waefeso.
Mwingine wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 2.
pole.
Wakolosai 1:2.
Pedagogy nasema wende pole pole.
Okay.
Pole pole, asante baba.
Wakolosai
Hapana haraka.
Si muda baba.
na
Hawatasikia watu.
Asante sana.
Sema pole pole.
Tunasema hivi. Tumesema mhudumu mwaminifu wa Efeso sura ya 6 na mstari wa 21.
Sawa. 20.
21.
Tukasema hivi, mwaminifu katika Kristo. Mwaminifu katika Kristo, Kolosai 1 mstari wa 2.
Sai 1:10.
1:2 wa Kolosai.
Mhudumu mwaminifu katika Kristo. Nyingine hiyo. Mhudumu mwaminifu katika Kristo. Kolosai 1 mstari wa 7.
Na moja.
Mstari wa 7. Mstari wa 7.
Mhudumu.
Mhudumu mwaminifu katika Kristo Yesu. Kolosai 1:7.
Moja.
1:7. Wakolosai 1:7. Mshaandika? Soma 6:21 kwa Efeso.
Efeso.
Wewe.
Tunasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 21.
Ndiyo.
Inasema hivi: basi nyinyi nanyi mpate kuzijua habari zangu, ni hali gani, ni hali gani. Tikiko ndugu mpendwa, mhudumu mwaminifu katika Bwana, atawajulisheni mambo yote.
Tumepata mtumishi mhudumu aitwaye kwa jina.
Okay, we have learned, we read it from the book of Ephesians, chapter 6, verse 21. It says, Tychicus, the dear brother and a faithful servant in the Lord, will tell you everything so that you also may know how I am and what I'm doing.
Tumeona majina ya watu waaminifu.
We have seen the names of faithful people.
Na wewe uwe na jina la uaminifu.
We need you to have the name of faithful.
Uaminifu.
Faithfulness.
Malizia kwa sababu ya muda wetu, malizia.
Wakolosai
Nataka tuangalie, tumalizie na mtumishi mwaminifu. Kolosai
1:7.
Kolosai ngapi?
1:7.
Kolosai moja.
Mwaminifu katika Yesu Kristo. Wakolosai
We are going to read from the book of Colossians 1,
1 mstari wa 7.
1:7,
Malizia hapo.
1:7.
Soma Wakolosai.
Wakolosai 1 mstari wa 7. Wakolosai 1 mstari wa 7.
Tunasoma katika kitabu cha Wakolosai 1:7.
Ndiyo.
Inasema hivi: kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu.
You learned it from Epaphras, our dear fellow servant, who is a faithful minister of Christ on our behalf.
Epafra mhudumu katika Yesu Kristo.
Epaphras, the minister of Jesus Christ.
Na wewe majina yako Mungu anayajua.
God knows your names.
Siwezi kuyataja jina la kila mtu.
I can't name them for each one of you.
Unatakiwa kuwa mwaminifu
What is expected of you is being faithful
tena katika Yesu Kristo
in Jesus Christ
ili umpendeze yeye.
so that you can please Him.
Muda umetuishia.
Our time is up.
Tumeangalia vipengele vitatu leo.
How many subtopics did we learn today?
Tumeangalia rehema,
We have seen God's mercy.
tumeangalia mwaminifu katika mali,
We have learned being faithful in whatever we have,
na tukaangalia mwaminifu, nani aliye mwaminifu.
and have seen who is faithful.
Wiki ijayo tutajifundisha mengine maneno matatu.
Next week or next Sunday, we'll learn about the three subtopics or four.
Manne yako manne ndio yamebaki. Nitajitahidi tuyamalize
I will do my best so that you can finish.
ili tuachie wengine wafundishe.
So that you will give a time and space to others to teach.
Mungu anajua majina yenu,
God knows each one of us name.
anajua na maisha yenu.
And He knows our lives.
Kila mtu anayo karama Mungu amempatia,
Everyone has God's given a gift.
na una uwezo wa kuchochea karama yako ukapata na nyingine.
And you can stir up your gift and receive another one.
Mungu akusaidie uwe mwaminifu.
May God help you to be faithful.
Yeye hajashindwa.
He has never failed.
Tuombe.
Let us pray.
Heshima utukufu ni kwa Mungu aliye hai. Tunashukuru sababu umeanza nasi katika kipindi hiki. Kwa yote ambayo tumekwenda kuyafundisha, wewe utakwenda kuwa mwalimu kupitia Roho Mtakatifu. Kila mmoja wetu ajue jinsi gani ya kuishi maisha ya uaminifu. Naacha yote kwako, ni kwa Yesu Bwana. Tuomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Nimepewa matangazo kwa haraka haraka. Tarehe 19 tumeshiriki kama ifuatavyo: wa baba 4, wa mama 6, jumla vijana 16, watoto 23, kwa ujumla wote tumekuwa watu 49. Sadaka yetu tumetoa sehemu ya 10 imetolewa 150, sadaka ya kawaida 130, 113 na senti 30. Sadaka ambayo kwenye deni ni dola 10, jumla ya zote ni 273. Kwa hiyo hayo ndio matangazo ya leo, na la kumalizia ni kwamba wa baba wa mama, majira ya saa 10, 11 tutawepo pale kwa mchungaji Inala. Tukutane hiyo mida saa 10, 11. Wale ambao watakuwa tayari tukutane pale kama kanisa, na Mungu awabariki.
Amen. Haleluya. Haleluya. Hatuna muda tena, tumesikia neno nzuri. Mimi mwenyewe binafsi nimebarikiwa sana. Kuwa mwaminifu ni jambo ambalo limenibariki sana. Haleluya.
Amen.
Ya tunataka funga ibada.